Tunaungana na mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye amekita kambi Kariobangi. Duncan, awali tuliungana nawe ukiwa katika maeneo Huruma. Kariobangi kunani?
Hii imekatika but
Naam, Duncan Khaemba. Na mtazamaji, ni kama mwanahabari wetu Duncan Khaemba yupo tu katika pilka pilka za kutupata, lakini kumbuka kwamba hii leo imeingia siku ya pili ya maandamano, na mtazamaji, kama nilivyokujuza awali ni kwamba tunapiga darubini katika maeneo tofauti. Eneo la Kibra tumeona kwamba shule kule wanafunzi hawajaenda shuleni. Katika eneo pia la wapi kule Nakuru, tumeweza kuzungumza na mwanahabari wetu Bridget Ngana akatuambia kwamba shughuli ya kawaida ni kama imeanza kujirejelea. Na pia kule katika kaunti ya Isiolo, kaunti ya Meru, Rais William Ruto ameweza kufika kule kuzindua miradi. Na tukirudi hapa jijini Nairobi, pia katikati mwa jiji la Nairobi, mtazamaji, tumefahamishwa kwamba shughuli za biashara zinazidi kuendelea, lakini katika barabara ya Ngong Road, hii ni ile barabara ambapo waandamanaji wa Kibra wametishia pale kuendeleza maandamano. Na kwa sasa mtazamaji, tunataka kuungana na mwanahabari wetu Duncan Khaemba atujuze kufikia sasa Kariobangi kunani. Duncan, tupatie taswira kamili ya jinsi hali ilivyo.
Frida, yaonekana wewe na Kariobangi mnapelekana hapa kwa hapa, manake niko Huruma, japo Kariobangi ni jirani ya Huruma ndio, lakini iko mkabala na barabara ya Outer Ring. Niliko ni upande wa kulia, upande wa Outer Ring, iwapo utakuwa unatoka barabara kuu ya Thika, lakini iwapo utakuwa unatoka maeneo ya Taj Mall, basi atasema niko kushoto mwa Kariobangi. Manake umesema Kariobangi sana kwa sana, lakini hata hivyo zaidi cha msingi ni kwamba tuko hapa Ange katika maeneo ya Huruma, katika makutano ya barabara yanayoingia katika Huruma madukani na barabara ya Juja. Ilivyo ni kwamba hali ni tulivu, japo asubuhi kulikuwa na kidogo hali ya wasiwasi. Je, maandamanaji watafika wasifike? Lakini kumbuka kwamba tulipozungumza nawe majira ya saa 5 asubuhi hivi katika uwanja wa michezo wa Masinde Muliro, ni vijana wadogo tu ambao walikuwa wanacheza mpira, japo kulikuwa na maafisa wa polisi waliopiga kambi pembeni wakaondoka. Hapa ni kwamba katika eneo la madukani, japo hali ni ya polepole tu, kuna vijana ambao kidogo tunaona wamejibanza pembeni, ni katika ile hali ya ngoja ngoja kuona iwapo viongozi wao wa kisiasa watajitokeza au la. Kwa hivyo nilivyosema ni kwamba ni mojawapo ya maeneo ambao wanaazimio walisema kwamba watakongamana kufanya hotuba zao za maandamano siku ya pili, lakini dalili iliko ni kufikia sasa ni kwamba hatuoni iwapo wataweza kufika hapa. Maafisa wa polisi wako ange kabisa, unavyoona doria ndiyo pale, wanasonga wanaangalia hali ilivyo. Na niliposimama katika makutano haya ya barabara ya Juja, mbele ambako gari hilo linaelekea, tunaona ni ua la Moi, kambi ya wanajeshi wa hewa, yani Air Force. Kwa hivyo mbele yetu ni kambi ya wanajeshi, hususan shule ya Moi Forces Academy, na nilipo upande wangu wa kulia ni polisi, kituo cha polisi cha Huruma, na kushoto ni maeneo ya madukani. Kwa hivyo ndivyo hivyo tu, tunasubiri ngoja ngoja katika yale ambayo tumejionea siku zilizopita. Huwezi kusema umehakikisha kwamba kufikia sasa hamna chochote, manake muda bado ni mrefu ama masaa bado ni mengi na mambo vile vile ni mengi. Kwa hivyo tuwezi sema kwamba masaa ni machache kulingana na mambo ya siasa yalivyo, haswa baada ya viongozi wa bunge kuweza kutoa hotuba yao kule katika majengo ya bunge. Hatujui kitakachofuata ni kipi, japo macho yote yanalenga kuona iwapo wataweza kufika katika bustani ya Central Park iliyoko katikati mwa jiji la Nairobi. Kwako studio.
Naam, asante sana Duncan Khaemba hapo akituelezea mengi tu katika hayo maeneo ya Kariobangi, Huruma. Na kwa sasa mtazamaji, tubadilishe gia kidogo, tuelekee katika kaunti ya Pwani, kaunti ya Mombasa, ambapo mwanahabari wetu Kevin Mutai amekita kambi pale. Mutai, awali tuliona kwamba biashara zimerudi vilivyo, hali ya uchukuzi iko shwari. Kwa sasa umekita wapi kambi Pwani?
Naam, shukran sana Frida. Kwa hakika ndo bado taswira ndio hivyo hapa kaunti ya Mombasa. Tumekuwa katika pilka pilka ya maeneo tofauti kufuatilia tu hali, kupiga tu picha hali ilivyo, na tungependa tu kuwafahamisha watazamaji wetu kwamba hali iko sawa, biashara zinaendelea kama kawaida, maafisa wa polisi wanashika doria katikati mwa jiji na maeneo yote bunge sita hapa Mombasa kuhakikisha kwamba hali ama wale wanaofika mjini wamehakikishiwa usalama wao. Hii leo hatujaweza kushuhudia visa vyovyote vya vurugu au maandamano kutokea katika maeneo yote, lakini kumbuka kwamba mtazamaji, hiyo jana tuliweza kushuhudia katika kaunti jirani ya Kilifi baadhi ya viongozi eneo hilo wakiweza kutiwa mbaroni na kukamatwa na maafisa wa polisi baada ya kushiriki katika maandamano, na arifiwa kwamba viongozi hao walilala ndani ya seli katika kituo cha polisi cha Kilifi. Na hapa nami mtazamaji, tuko kwenye kikao kimoja ambacho wabunge ndani ya kamati wako ama wabunge wanaendesha shughuli ya kamati wako hapa Mombasa. Na pengine Paul Katana, wewe ni mbunge ambaye ulikuwa pamoja na wale wabunge waliokamatwa jana. Je, pengine hali yao iko vipi na wako wapi kufikia sasa?
Asante sana Kevin. Jana baada ya watu kujitokeza na kuwa wanatoa hisia zao kulingana na katiba, ndugu Ken Chonga mbunge wa Kilifi South na Speaker Teddy Mwambire na vijana wengine wawili walishikwa na wakapelekwa mwanzo pale Mtwapa, alafu wakasafirishwa hadi Kilifi. Na tulienda kuwa tunataka kujua ni kwa nini walikamatwa, kwa sababu hata koti ilisema kuandamana ni halali kama hakuna uharibifu, na jana kulikuwa hakuna uharibifu wote, na pia Kilifi tangu maandamano yaanze hakuja kuwa na uharibifu wa mali ya mtu yeyote. Wakawa polisi wako tayari kuwapatia bond ili waweze kutoka, lakini ilipofika saa 1 jioni tukasikia kuna simu imetoka, tumeambiwa imetoka juu, hatujui ni juu wapi, mbinguni ama wapi, ikasemekana walale ndani, na tulikuwa tuna wakili wetu, na wakili usubuhi tukamtuma aende Malindi ili kupata oda ya hawa waweze kuachiliwa, lakini kabla hajafika kule tukasikia wameshatolewa Kilifi na sasa wamepelekwa Mombasa kotini. Tayari pia tumefanya mpango wa kuhakikisha kwamba uhuru wao unapatikana. Na mimi nataka kusema hivi,
Kwa hivyo hawa ni Spika Teddy Mwambire, mbunge wa Kusini Ken Chonga wa Kilifi Kusini, na pia tumesema pamoja na wakazi wengine wawili,
Ken Chonga wawili walilala ndani pale Kilifi na ndo wamepelekwa
wote wamepelekwa Mombasa.
Mombasa. Ile nataka kusema tu ni kwamba watu wasiseme kwamba hivi vita ama maandamano haya si vita kati ya Rais William Samoei Ruto na Raila Odinga. Ni vita kati ya wananchi na ongezeko la gharama ya maisha na serikali hii. Kile mimi nataka kusema kwamba ni serikali inatakana isikize kilio cha wananchi, wasikize wananchi wanasema nini, kwa sababu wao walikuwa wakizunguka, walikuwa wanasema wanatusaidia mama mboga na bodaboda, lakini ukiangalia ile mswada ambao ama sheria ambayo ilipitishwa juzi ambayo mimi nilipinga na ni bado ninaipinga, ile ya kuongeza ushuru wa mafuta kutoka 8% hadi 16%, yule mama mboga hajasaidika na yule bodaboda hajasaidika, kwa sababu unaona mafuta yamepanda kwa hali ya juu. Na unaona kwamba hata ile gari ambayo inatiwa mafuta ya rais, hali kwa sasa iko sawa.
Kwa hivyo Kilifi hali iko vipi?
Leo asubuhi walikuwa wameanza Malindi, lakini wameweka askari wengi mno. Lakini shida si kuweka askari, shida ni suluhu ni kusikiza kilio cha wananchi na kutatua, kwa sababu ikiendelea namna hii, kama gharama iko, wananchi bado watajitokeza, kwa sababu ni hali yao ya katiba.
Pengine sekunde chache mheshimiwa, je, pengine kuna hali ama dalili zozote za viongozi hao kuweza kukutana katika mnaposema sema pale bungeni, ama ni Raila Odinga na vile vile Rais Ruto?
Mimi nasema kwa sababu najua Rais William Samoei Ruto na kinara wangu wa Azimio Raila Amolo Odinga wamefanya kazi pamoja, wanafahamiana, wanajuana. Wapatiwe nafasi hawa wawili viongozi waweze kujadili nchi hii itaenda mbele namna gani. Wale ambao wamemzunguka Rais William Ruto ambao wanasema hawezi kuongea na Raila Odinga, wale ndo maadui wa hii nchi.
Naam, kwa hakika mtazamaji, ndiye kauli yake Paul Katana ambaye ni mbunge wa Kaloleni aliweza kutuambia kwamba baadhi ya mbunge mwenzake Ken Chonga pamoja na Spika Teddy Mwambire wamo wamezuiliwa katika kituo cha Mombasa ili kuweza kufikishwa mahakamani baada ya wao kukamatwa hapo jana. Hapa niliko mtazamaji, nilikuwa kwamba kuna baadhi ya wabunge kadhaa wamefika hapa wabunge wenye ndani ya kamati kuhusu masuala ya ardhi, na pengine utaweza kusema nao zaidi ili kuweza kupata kauli yao. Hapa naona pia kuna baadhi ya wabunge kutoka kaunti ya Mombasa ambao wamekuwa wakisusia maandamano ambayo yalianza hapo jana. Pale namuona mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi, na vile vile tunatarajia kwamba wabunge wengine wataweza kufika hapa ili kuweza kuhudhuria kikao hichi. Kwa hakika mtazamaji, baada ya hapa tutazidi kusema nao na tutakufahamisha mengi yote ambayo watasema kuhusiana na maandamano ya leo ya siku ya pili ya Azimio dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza.
Na kwa sasa tunaelekea Kisii alikuwa kitakambi mwanahabari wetu Gabriel Kudaka. Awali alikuwa ametujuza kwamba wapo watu ambao walikuwa wamekamatwa, lakini kwa sasa Kudaka na kuona upo barabarani, kunani?
Na asante sana mwenzangu. Hapa ni eneo la Mwembe katika barabara kuu ya Kisii kuelekea Kilgoris, na hapo jana eneo hili lilikuwa ndio kitovu cha makabiliano baina ya maaskari na vijana walikuwa wakiandamana, na kukawa hakuna shughuli zozote ambazo zilikuwa zinafanyika katika eneo hili. Ila kwa leo mambo ni shwari, barabara inatumika, magari yanapita hapo, uchukuzi unafanyika bila tatizo lolote. Na leo hii tumekuwa pia mahakamani muda mchache uliopita na mwenzangu Mash, ambapo kuna watu kama vijana watano walikuwa wamekamatwa kule mahakamani, wakafikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kushiriki maandamano hapo jana, ambapo walisomewa mashtaka ya kuvuruga usafiri na pia kufunga barabara kwa kuchoma magurudumu, na wakaambiwa wakaachiliwa kwa faini ya shilingi 20,000 taslimu kwa kila mmoja. Wote walikanusha madai yale. Na kando na hayo ni kwamba wakili wao George Morara alisema kwamba mashtaka yale yalikuwa mazito sana yakilinganishwa na mambo aliyoyafanya, na akasema kwamba ni njia moja tu ya kujaribu kuzuia watu ama kuwazuia watu kushiriki kwenye maandamano. Na awali pia tumekuwa mjini tukizurura zurura hapa na pale, tumekuwa pale sokoni tukaona kazi ama shughuli za kazi zimerejelea kama kawaida, hamna tatizo. Na ila pia maaskari pia kwa pale mjini wako ngangari, wameshikilia doria mjini, na kwa sasa kuna utulivu wa kutosha mjini, na iwapo kutakuwa na lolote pia nitakufahamisha Kichuna.
Asante sana Gabriel Kudaka hapo akitupatia tu taswira jinsi hali ilivyo Kisii, na anasema kwamba hali tu imeanza kurejelea shwari. Mtazamaji, tukitoka Kisii sasa tuelekee moja kwa moja hadi Makueni. Kevin Silu tulikuwa tumeungana naye awali, lakini kwa sasa ana mengi mapya. Kevin, kunani?
Naam, asante sana Frida. Kwa kweli kwa sasa niko katika kaunti ya Makueni mjini Wote, ambapo ukitazama hapa ndipo CBD ya kaunti hii ya Makueni mjini Wote, na ambapo ukiangalia kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha kama pande ile unaweza kuona makofu au yale maafa ama yalifanyika ama ile hali ilivyokuwa katika maandamano hapo jana. Ukitazama kuna yale zile vibao kama ile ya IEBC ambapo iling'olewa na waandamanaji hapo jana. Katika mkono wangu pia wa kushoto utaona kwamba maafisa wa polisi wanaendelea na kupiga doria ili kuhakikisha hakuna waandamanaji ambao wataweza kuleta hali ya taharuki katika hapa mji wa Wote. Biashara kwa sasa zimeendelea kunoga hivi, huku kuna wale ambao bado hawajaweza kurudia biashara zao, kuna zile zimefungwa, kuna zile pia ambazo hazijafungwa, na hivyo basi ni hali katika mji wa Wote. Lakini nikupeleke moja kwa moja katika mji wa Emali ambapo kufikia sasa maandamano yamechacha. Walikuwa wamefunga barabara ya Mombasa kutoka barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi masaa machache yaliyopita, lakini kwa sasa polisi wameweza kuwatawanya waandamanaji katika mji ule, na basi magari katika Mombasa au katika barabara kuu ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi yanapita. Na hivyo basi hapa katika kaunti ya Makueni kufikia sasa watu wawili wamepoteza maisha kutokana na maandamano ya wiki jana na wiki hii, huku wengine zaidi ya watatu wakiuguza majeraha ya risasi. Moja kwa moja hapa ninaye kijana mmoja au mmoja wa familia ya yule kijana ambaye alipigwa risasi hapa katika mji huu wa Wote hapo jana. Atueleze labda wana kilio, lakini tutazungumza naye atueleze hali iko namna gani. Ukianza kwa kujitambulisha, labda wewe ni ndugu yake ama wewe ni mjomba wake yule kijana alipigwa risasi hapa jana, kama familia mna yepi ya kusema kwa serikali?
Kwa majina naitwa Nashon Mboka. Mimi ni mkaaji wa hapa Wote na nafanyia biashara hapa. Kwa yale yaliyotokea, kijana mimi ni mjomba yake ambaye baba yake ni ndugu yangu mkubwa, na mimi tulikuwa sana sana ni mimi nilikuwa niko karibu na huyo kijana, na tulikuwa tunashikiliana mambo ya kazi venye tulikuwa tunaendelea. Na kwa hivi sasa kukatokea njana wakati ya maandamano. Wakati ya maandamano mimi nilikuwa kwa nyumba, alafu nikapata simu nikaambiwa ile kijana anakuita ngo, hebu enda hospitali kuna mambo imetokea. Nikauliza ni yapi, nikaambiwa amepigwa risasi. Kwenda pale nilikaa hapo kwa OC masaa mengi, ambapo mpaka nchioni sasa ndio nikajulishwa kwamba kijana amefariki. Sasa wakati nimeenda mochari nikatambua kuwa ni yeye. Babake hakuwa karibu juu nyumbani ni huko Mtito Andei, na kutoka Mtito Andei shida ilikuwa ya magari nini nini hivyo tu. Sasa wakati nimepata yeye, simu hata zilikuwa yake imezimika, nikafanya ku connect na watu wengine hapo.
Labda mnaambia nini serikali kuhusiana na jambo hili?
Oh, kuhusiana na jambo hili mimi ningesema serikali iko na mipango mizuri lakini haifuatilii. Kwanza kabisa kama ni maofisa wa polisi tunajua sasa hawafai kutumia live bullet. Tunajua kwamba kama ni kutawanya wanatumia ile tear gas, hiyo iko afadhali na ile maji. Ingekuwa ni hizo vitu ningekuwa na kijana yangu na ningesikia poa sana. Ile ingine naweza sema ni kwamba kuna ile mfutano ya wanasiasa labda ya mlengo wa Raila na rais. Sasa kuna wale wale wanawasha moto na hawajui kama mtu akipoteza mtu katika hii maisha, hiyo familia haujui kama hiyo familia kuna mtu yule alikuwa tegemeo katika hiyo nyumba. Sasa huyo kijana kwetu sasa alikuwa tegemeo juu mimi nilikuwa nimeona alikuwa ananisaidia ile mzigo wa babake, maanake babake ako na shida ya mwili, na sasa nilikuwa mimi najua yeye sasa pale hata nisumbua. Sasa hiyo imekuwa shida, maanake huyo ndio mtoto wake alikuwa mkubwa, na sasa imeingia shida.
Naam, asante sana. Tumesema pole kwa familia, na hivyo basi ukitazama ni kwamba biashara imerudi kama kawaida hapa katika hii barabara ambayo iko katika mkono wangu wa kulia. Ni kwamba hapo jana barabara hili lilikuwa limejaa mawe, hapo basi gari ya polisi ingepita katika barabara hii. Hivyo pia ukitazama katika barabara hii hapa utaona kwamba kuna makofu ya taya ama tahiri ambazo zilikuwa zimefanywa ama zimewashwa moto na waandamanaji katika mji huu. Hivyo basi katika mji wowote kwa sasa tunaona kwamba biashara na kila hali iko shwari, hali ya uchukuzi pia inaendelea na kurudia kawaida polepole. Hivyo basi katika mji wa wote tunaweza sema tuko sawa, lakini ukitazama katika mji wa Emali ni kwamba maandamano bado yapo, na hivyo basi tutakita kambi hapa na pia tutakuwa tunatupa jicho katika mji wa Emali ili angalau kukupuasha pindi yanapochipuka. Kutoka hapa kaunti ya Makueni sina la ziada ila kurudisha usukani moja kwako.
Asante sana Kevin Silo. Mtazamaji, sasa tuungane na mwanahabari wetu Fatma Bugu ambaye pia alikuwa ametayarisha taarifa na kuangazia tu jinsi hali ilivyo pwani.
Mpenzi mtazamaji, leo ikiwa siku ya pili ya maandamano haya ambayo yanafanyika nchini, ni kwamba sisi tumekita kambi hapa katika eneo la Bangladesh, katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, kukuletea tu taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo katika eneo hili. Lakini hadi kufikia sasa hali ni shwari, ila maafisa wa polisi, vitengo vya usalama vipo ange tu hapa kuhakikisha kwamba vinadhibiti hali katika eneo hili. Lakini moja kwa moja pale jana tulikuwepo na purukushani baina ya maafisa wa polisi pamoja na vijana wa eneo hili, na tukapata kwamba baadhi ya watu waliweza kujeruhiwa. Lakini kwa taswira kamili, hebu tuweze kuongea na mkazi wa eneo hili aweze tu kutuarifu hasa yale yaliyotokea pale jana. Na mkianza kwa majina yako, tupe taswira ya yale ambayo yalitokea jana katika eneo hili la Bangladesh.
Kwa majina kamili naitwa George Ongaya Omodo. Mimi ni mtetezi wa haki na amani na ni member of Amnesty International. Na ile ilitokezea jana haikutupendeza sababu nimepata habari ya kwamba mpaka GSU waliingia ndani ya mtaa wakaumiza mpaka watoto wadogo, ambapo tuna kampeni ya kwamba tunataka amani ipatikane. We are Kenyan na police ni human being, ni mtoto wa mwenyewe, ni baba wa mwenyewe, si adui. Na sisi wananchi ndio taxpayers ambao pesa ambao nalipa ndio inapata, hata polisi anapata msara. Ya pili, mimi ningeomba serikali kuu, mwananchi wa chini kama sisi, we don't care so much who is the president. What matters to us is that tunaweza pata food on the table, tunaweza pata amani. Polisi wanashinda wakihangaika wasapia. Nafikiri hata wako happy. When any human being is traumatized, a man who is frustrated can become extremely destructive.
Na tuliweza pia kutembelea maeneo mbalimbali yakiwemo eneo la Bonje katika tu eneo bunge hili la Jomvu kuweza tu kukuangazia taswira kamili ambayo ilikuwa ikitokea pale. Na pale jana tuliona kwamba vitengo vya usalama vilikuwa wima pale kuhakikisha kwamba inaangalia ama kukagua yale magari ambayo yalikuwa yanaingia na kutoka katika jiji hili la Mombasa. Pale tukaona kwamba hata mabasi na matatu hazikusazwa. Lakini kabla nirudi kwako studio, tuweze kuongea na kijana ambaye ni wa hapa eneo la Bangladesh.
Kwa majina mimi najulikana kama Victor Odongo, mimi ni kijana wa hapa Bangladesh. Like actually hapa ndo nimezaliwa, but concerning issue ya jana, situation ya jana ilikuwa issue nyingine yenye haikuwa ya kufurahisha kabisa, kwa sababu tulishuhudia watoto wadogo, tulitoa actually seti, tulishuhudia, tulikuwa hapo tukirescue. Mimi mwenyewe binafsi nilirescue mtoto mdogo wa kisichana almost like one year, na ni si kitu nyingine nzuri sana. Na pia tulishuhudia vijana wengi waliweza kupata majeraha ya kuanguka walipokuwa wakipelekana na polisi ama wakifukuzana na polisi, mchezo wa paka na panya. So all this si kitu nyingine mzuri ya kufurahia kwa wale wote wenye wako kando ya ma TV, maybe wanafuatilizia hii maandamano kwa TV. The only thing that we are asking the government and the opposition, it at least waweze kukuja na a solution. At least tuweze kukuja na solution ili tusiweze kupata maafa zaidi, kwa sababu tunavyozidi kuendeleza maandamano ndio inamaanisha kuwa maafa yanazidi kuongezeka.
Na leo pia tumeona kwamba maafisa polisi wamekita kambi hapa, labda taswira iko vipi hadi kufikia sasa?
Ndio maana nasema pale kuwa serikali wakija na strategy nzuri ama wakija kwa nia nzuri, hakuna kitu chochote kitafanyika. Sasa hii hata mkipeleka kamera zenyu hivi mtaona barabara, shughuli ya uchukuzi inaendelea mbele, biashara Bangladesh zimefunguliwa, hakuna lolote. But the moment police wanakuja na bad intention na kuanza kupiga wananchi na kuanza kufukuzana hapa na pale, kumbuka wanaumia zaidi ni wamama, watoto wadogo, watu walemavu na vijana hususan ndio wanaumia zaidi.
Na asante sana kwa maoni yako. Na mpenzi mtazamaji, ndio taswira hiyo ya hivi sasa katika eneo la Bangladesh. Tutaendelea tu kutembelea maeneo mengi jijini Mombasa kuhakikisha kwamba tunakupasha yale yanayojiri katika maeneo haya. Kwa hiyo kwa mengi zaidi, labda ni pale ambapo itakuwa tumezuru maeneo mengine tukuletee yale ambayo yatakuwa yanatokea, lakini kwa sasa narudi kwako.
Naam, asante sana Fatma Bugu. Serikali imetilia mkazo msimamo wake wa kuwa na vyombo vya habari vya humu nchini havitafanya uhuru wa kuendesha shughuli zake. Katibu katika Wizara ya Mawasiliano ya Vyombo vya Habari Edward Kisiangani amesema kuwa vyombo vya habari vina uhuru wa kufanya kazi yao kwa kufuatia sheria zilizopo. Akizungumza wakati wa kufungua rasmi kikao cha kuwanoa maafisa wa mawasiliano katika idara mbalimbali za serikali kinachoendelea kule Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, katibu huyo alibainisha kuwa serikali na vyombo vya habari vinatakiwa kushirikiana ili kuleta ukweli na habari kwa Wakenya inavyostahili.
A lot of things. So how do that's how I look at it. And when we were sharing at the council, then the next was this, but obviously because of other reasons we couldn't do it.
Media should also desist. Just like we don't want the media to be the extension of government, we don't want media to be the extension of the opposition. They must stop and look at themselves and become neutral arbiters. We are not, as government, going to gag you, wherever they are. I encourage them to come and talk to us. I have held several meetings with them. So the stereotype you hear again That this government is an enemy of the media is not true. We would just like them to be fair, to also report about us what they don't like, in the same way they can also report what they don't like about the opposition.